Kosgei.
Yes, sir.
Taunet Lelei.
Yeah.
Hey, hey.
Ndio anthem hiyo sasa.
Taunet. Eh?
Wow.
Anthem.
Anthem.
Ndio hiyo sasa.
You know, ilikuwa mojawapo anthem za Kenya ni unajua haijaifikia hata kwa Ngaruu ambao ni secular song.
Ah, hiyo iliweza. Ah, hiyo iliweza.
Eh?
Na ndio ujue iliweza ni kwa sababu ni language yenye si kila mtu anaelewa, lakini bado.
Nashukuru.
Ilikuwa sing along. How you doing?
I'm doing good.
Uko poa?
Kabisa nashukuru.
Umesikia accent ya Kinigeria? I'm doing good. Umesikia Tricky?
Eh?
I'm doing good.
I didn't get, man.
Eh? My sister oh.
My brother.
Hey.
My brother.
My sister una you see now, Billy Mia, you
Make we not talk.
Hey.
no joke with her now.
Hey.
She can turn you into some chicken. Anaweza kugeuza kuku hapa tukule grisi.
How you doing?
I'm doing good. Yes, ako salama.
Habi, umekuja naye ama umemwacha?
Sijakuja na amenisindikiza though.
Mpaka airport.
Yeah. Mpaka airport.
How is life in Nigeria?
It's good. Si mbaya.
Ikoje? Hebu tueleze.
Iko nzuri yani wale.
Kuna afya center ambayo tuko na kina MC Tricky. Yaani hebu tueleze kuna nini kule ambacho kiko similar na huku ama kuko tofauti kivipi kule?
Huko watu ni wengi kwenye streets kuliko magari.
Naam.
Population iko juu sana.
Naam.
Like Lagos iko na watu milioni kama 20 na then chakula sasa, wale watu wanapenda, eh?
Jollof rice.
Ndio hiyo sasa, jollof rice, pilipili nyingi hivi, samaki kwa wingi kila aina.
Aha. Aha. Ile sima ambayo ni sima lakini ni sima very soft.
Wana si, yani soft ile ya kumeza
Inaitwaje ile?
Inaitwaje?
inaitwa swala fufu.
Fufu.
Hawachiwi ugali, wanameza, wanaweka kwenye supu na kumeza.
Wanaimeza yani. Yaani ugali iko size ya kompyuta lakini chakula iko size ya ngumi.
Mhm. Imagine.
Ah.
Sasa na mtu anamaliza huo ugali size ya tarakilishi na hiyo sukuma iko size ya ngumi.
Eh.
Na anamaliza hiyo ugali yote.
Hiyo sasa.
Anapitisha tu harufu tu. Harufu tu.
But ni watu wazuri, wanapenda tu maisha, yaani wanaishi tu kabisa.
Ehe. Walikupokea vizuri. Tunafahamishwa kwamba tajiri kule ni tajiri sana na maskini ni maskini sana.
Ndio hiyo sasa, hakuna average life kama Kenya.
Hakuna average life kule. Wah.
Oh.
Kuna watu wa average,
Oh, average.
Kule hamna.
Hamna, watajiri ni tajiri, wenye hawana hawana kabisa.
Na ni akina nani wengi?
Did
Matajiri ama ni?
Ratio kwa sababu ya population karibu bado ni 50.
50-50.
Yes,
Oh, okay.
Zinatoshana ni.
kwa sababu ni wengi.
Aha. So how you coping? Ushaenda dukani utataka kununua kitu wakakuongelesha lugha yao, kwa sababu mimi nakuona hivi naona unafanana tu na wale actors wanatazama
Oh my
By the way,
kwenye nini.
God.
Yaani imagine umefanana na wao.
umeblend.
Ndio nimesikia kwako sasa, lakini tukiwa na wale watu sasa, mimi unajua hii rangi yangu sasa imetosha. Sasa hawana watu wenye hii rangi sana, hawako wengi, wako hivi wengi ni
Imekolea vizuri. Melanin. Melanin.
Wengi ni?
wengi ni weupe, wengine ni rangi tu ile yes, so niko tu tofauti tu kidogo tu hivi, na wakiniona, "Ah, unatoka nchi gani?"
Ya kununua.
Hiyo ndio swali ya kwanza, and then nywele, so we brand sasa
Aha. Manake wale sasa wajua wanapiga sana mawigi yani.
kabisa, na kufunga gele hivi ile sasa
Ile nini kubwa kama Orerego Manduli ile.
bas Oriel manduli ile sasa wanafunga. Yeah.
So do you go to shopping? Do you do stuff kama kawaida ama wewe unakaa nyumbani unatuma dereva because your husband I know is rich.
I go, yeah. Hapo pale umemalizia, but sio everywhere na sio every time, but kidogo wakati mwingine before kama sijajulikana sana, lakini sasa kuna venye jina imenini sasa, wanajua mi ni wife ya yule, so lazima nikae tu pale nyumbani niwe na nikienda lazima niwe na watu, yaani sina ile freedom sana, so huko tu ni kama nikiwa hapa tena.
Naam. Aha. Si umtaje jameni. Yeah. And is it true that Nigerians wanapendana sana in terms of kama wapenzi vile kuitana na jina mazuri mazuri nini?
Relationship, kabisa kabisa, yaani vile wako kwa Niger movies hivyo ndio wanaishi, nyumba zile ni zao, maisha yao tu iko hivyo.
Ni kweli jinsi tunavyotizama tu kwenye runinga? It is the same.
Yaani ukifananisha na Kenya ni kama hivi tuseme kama watu wa Wajaluo hivi, I think so.
But do we say hawa?
They live it. Yes.
Why do we say?
Ah, Billy.
They show, but like community ya jamii natoka sasa, for example, na sisi, We don't show.
Ehe.
Ukipata
Yeah.
But we have.
mtu huwezi jua, ukikutana na mtu ako na pesa
Yeah. Ako na milioni kadhaa lakini amevaa tu na jacket.
Akina amevaa slippers ya blue na green.
na amebreak koti na jacket, ameweka simu kadhaa mpaka koti imening'inia.
Na jacket. Koti imehang.
So kuna Nigeria imeaffect career yako ya usanii katika njia yoyote ile awaye?
Mwanzo nikienda nilifikiri ita affect. So that was my big fear, but imeongeza na ime widen my audience, alafu imeongezea kwa kipawa changu, so nafanya mengi zaidi.
Naam. Naam.
Imenifanya ni improve my career, nisikuwe tu one line, so ni balance. So nafikiri ime work better for me na nashukuru, and then nimeweza kufanya mambo mengi sana within the past few years.
Mambo kama gani vile?
Kama mziki wangu nimesafiri sana, nimeenda nchi nyingi sana kuimba, and then Nigeria nimepata audience tofauti wengi kila different cities wenye wamependa mziki wangu.
Naam. Unaimba lugha ambayo hata hapa Kenya si popular sana, ambayo haiongelewi sana. Na hapa Kenya wenyewe pia watu walikuwa wana sing along to your songs hata kama huelewi ile lugha. Kule Nigeria inakuwaje? Hiyo language barrier ipo ama watu wamekubali mziki?
Wamekubali mziki na nimeweza kuimba kwenye concert na nini. Wanapenda mziki wangu, hawaelewi hata wanajua tu ni Kikenya na wanapenda matamshi, wanapenda rhythm zake ziko tofauti.
Yeah.
Unajua wanamuziki wengi wanafanya kama wazungu huku, so bado nimeshikilia ile side ingine ndio ina kabisa, yes, na kukua tofauti, so I'm different.
Yeah. So originality ndio inakufanya una nini? Hapa Kenya umesema mwenyewe kwamba Wajaluo ni kama Nigeria. We live life. Eh? Kama ni birthday party ya mtoto tunafanyia birthday ya milioni 2 3. So Kenya nzima, Kenya nzima.
Bila kusikia vibaya.
Yaani haukuona mtu yoyote. Kenya nzima ni Wakenya ndio walichemsha ama ni wewe ndio ulikuwa hata kupanua mbawa?
Hamna mtu alichemsha. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sikujua hata si ikuwa mipango yangu.
Naam. Ni God tu.
Ni God, yani tu ni God.
By the way, ni God.
Ni God.
Mazee ni God.
Juu kama ingekuwa hivyo, kama angeenda huko, nani leo angenipatia 100 naira? Kama angeenda huko, nani leo? Yaani si ni ukweli? Kama angeenda huko, nani leo?
Umesema ukweli.
Unaona Billy?
Hata tungejua mambo mengi kuhusu Nigeria.
Ni ukweli.
Walikuwa kuna CV mbaya na kuna nzuri, so at least tumeonyesha place mzuri, but ni.